Ujenzi wa mradi wetu wa reli ya kimataifa ambayo inatoka hapa mpaka Mwanza, ikiwa ni awamu ya kwanza, na awamu hii ya kwanza tumeigawa kwenye maeneo matano. Kwa sasa ujenzi uko kwenye maeneo mawili, eneo la tatu Isaka Mwanza, eneo la tatu linajengwa sasa na mkandarasi anaanza kukusanya vifaa vyake na wataalamu. Bado maeneo mawili kutoka Makutopora mpaka Tabora na Tabora kwenda Isaka, ambayo zabuni zitaweza kutangazwa wakati wowote kadiri Mheshimiwa Waziri ya mpango wa wizara ulivyo, ili ujenzi nao uweze kuendelea. Tukamilishe awamu ya kwanza. Awamu ya pili itatoka Tabora mpaka Kigoma. Awamu ya tatu inatoka Kaliua kwenda Mpanda, na tuishii Mpanda mjini, tunakwenda mpaka Kalema bandarini, na kule tunajenga bandari kubwa sana. Bandari iliyojengwa pale Kalema yenye thamani ya bilioni 48 ni kubwa na inalenga sasa kutuunganisha Tanzania na Kongo kupitia bandari ya Kalemie ya nchini Kongo. Kwa hiyo sasa wale wote waliopanga kufanya biashara na Kongo tumeamua kuwatengenezea njia rahisi ya kufika Kongo. Ndugu wa Tanzania, nachoweza kusema mradi huu ambao tayari tunaujenga na unaendelea, utaendelea kujengwa mpaka tukamilishe awamu ya kwanza yote. Tutapanga utaratibu wa awamu ya pili na utaratibu wa awamu ya tatu unaotupeleka Mpanda. Juzi nilipokuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ameniambia pia kwamba mradi huo fedha yake ipo. Haya makampuni yote yanayojenga yakiwemo na hapa ujenzi Makenzie, mpaka hapa tulipo tumeshawalipa mpaka hatua ya mwisho ya certificate walioipeleka, walioipeleka, na tumejipanga vizuri, wakileta certificate tunalipa hapo. Kwa Watanzania, kama ambavyo nimesema, niliwasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi hii inaendelea chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa Rais Dkt. Mpango, sisi wasaidizi, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri, na tutaendelea kusimamia kila hatua. Taarifa ya mkurugenzi mkuu imetupa faraja kwamba kufikia mwezi wa nane tunaanza kuungurumisha treni yetu ya umeme kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam, tutaishia kwanza Pugu tukisubiri ukamilishaji wa hapo. Na kama shirika litakuwa limeandaa utaratibu wa kuanza huduma, tutaanza huduma hiyo mara moja kutoka Pugu kwenda Morogoro. Najua kutoka Pugu mpaka hapa tutakuja na treni mtoto yetu inaitwa Kadogosa Trans kuja hapa. Kwa hiyo hakuna shida. Nataka nitumie nafasi hii kuwathibitishia Watanzania miradi yetu yote mikubwa iliyoanzishwa awamu ya tano ambayo sasa tunaendelea na awamu ya sita itaendelea na kuhakikisha inakamilika na itoe huduma kwa Watanzania. Tumeeleza hilo mara nyingi na narudia kusisitiza ili Watanzania tuendelee kufanya majukumu yetu kwa utulivu, amani na imani na kwa serikali yetu kwamba usimamizi wetu hautatetereka.